Yalivyo. Sasa katika hali zote mbili sisi tumetumia kwamba viongozi amu wale wakubwa, ukiondoa hawa maqaidul fusul, wamechaguliwa na viongozi pamoja na walimu. Lakini katika demokratiyatul madrasia mmepewa fursa ya kuchagua viongozi wa madarasa, viongozi wa madarasa. Lakini nia na madhumuni ni nini? Kwa sehemu ya kwanza lazima tufahamu kwamba madrasa hiya ibara anil muassasati allati unshiat litarbiyati aljilu alislamiyati aljadida tahta mabadi alislamia. Ni taasisi iliyoanzishwa maalum kwa ajili ya kuanzisha na kutengeneza kizazi kipya cha Kiislamu chini ya kivuli cha misingi ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini namna gani tunaweza kufikia hapa katika hatua hii ya kumtengeneza Muislamu aliyekuwa bora, anayefuata misingi ya Mwenyezi Mungu, anayefuata misingi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ni lazima tuweke asiyasatul madrasia.